Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo ni siku nzuri ambayo tumekutana na mchezaji wa Club United ambaye ametoka kuenda Marekani, na tunataka kuongea naye moja mbili tatu tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na timu yake, ameacha wapi, na pia alikuwa na timu ya watoto ya Academy. Nataka tujue na Academy ameacha wapi timu yake na nani ambaye alimpatia mikoba ile ya urisi kufanya vizuri kwenye ligi hii hapa ya Academy ambayo anaandaa ndani ya wiki hii hapa. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwa majina pale Sudi.
Naitwa Sudi.
Tulikujua kama mchezaji wa Real Madrid. Tuambiaje?
Mchezaji wa Real Madrid, mimi sikuwa mchezaji wa Real Madrid bali nilikuwa ni shabiki.
Shabiki. Lakini Real Madrid ile ya A ya tatu ulikuwepo, A ya kwanza kule kumradhi, ulikuwepo unachezea kipindi kile.
Ya, nilikuwa chezea Real Madrid pale Ede. Kuna kipindi fulani kulikuwa na kigemu cha ligi. Nikuja nikachukuliwa, kaenda kuplay kule.
Bana, kuna fununu za haraka haraka tumesikia chini kwa chini panasema kuwa umesajiliwa kwenye timu ya Club United. Wewe kama wewe unatuambiaje kuhusiana na hilo?
Mimi kama mimi fununu zipo na tulikuwa tushaenda kuweka mkataba. Lakini ndio hivyo tena imetokea, sikupata chance ya kucheza, ila mpango ndio ulikuwepo kabisa.
Leo tunakuona huko kwenye safari, lakini hatujaona msafara wa wachezaji. Kulikoni? Hao hawajafurahia kuona umevunja mkataba ghafla na kuondoka kwenda Marekani.
Yani kwamba so unajua nini? Sio kwamba hawajafurahia, labda niko peke yangu na hisi watakuwa shatangulia mbeleni na taarifa walikuwa nazo, sema ndio hivyo. Yeah.
Tunakuona leo una furaha kubwa sana. Tuambie timu yako the super nini pale?
The fighters wale, ma fighters
The Fighter. So unaiachia nani kwenye ligi hapa ya Academy?
ya kuhusu ma fighters madogo watabaki na watu wataongoza. Yupo hata wewe pia unaweza kaongoza nini. Inawezekana.
Haya bana, lakini kuna mikoa ambayo ilikuwa inaandaa nasema kuwa ligi hii lazima nichukue ushindi, afu ghafla unaondoka tuna bado hata mechi moja hajachezesha, inakuwaje?
Da, hapo Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Ila watachukua kombe, wakifocus watachukua kombe, haiko hivyo.
Haya bana, subiri niende upande wa pili, narudia kwako baadaye. Mambo vipi?
Fresh kwema.
Mwanangu tunaona unawaka, sijui nianzie begani chini.
Hapa ni 25,000 tu chini.
Unaona kwenda Mamtoni au?
Yes.
Unakwenda Mamtoni?
Ndio.
Ah, safari njema.
Asante.
Neno moja kwa maex wako ambao walikuchukia kipindi kile.
Nawapenda wote na Mungu awajalie.
Ah, maex unawapenda.
Ndio.
Ukifika utawakumbuka. Ah, wanangu, wewe pa ni mtu wa kwanza ambaye anapenda maex, anasema akifika Mamtoni utawakumbuka wote.
Lazima ni lazima.
Bwana, tuambie wewe kama wewe umeacha maex wangapi huko?
Maex ni kwamba hawana idadi kwa sababu wengi sana nimeshawasahau. Ila wale ambao nina kumbukumbu nao ni kama maex 9 hivi nahisi.
Tisa. Kwa majina pale
Ndio. Siwezi nikakumbuka yote ila namkumbuka mmoja tu ambaye ni Roda.
ex wako.
Ndio.
Tuambie moja kwa moja majina yako wewe.
Kwa majina anaitwa Basco, ndio jina maarufu.
Maana tukutakie safari njema.
Asante.
Lakini tulizoea watu wa kwenda Mamtoni wanakuwa wanawaka, wanatupia ile mbaya sana, lakini unaenda zako tu very easy tu. Inakuwaje hiyo?
Unajua kuwaka ni maamuzi ya mtu na sio kila mtu anaweza kataka uwake, ila kuna muda inatakiwa ujichukulie kwa kawaida ili watu wakuzoee na wewe pamoja na wewe.
Haya bana, safari njema. Niko na mwamba fulani amazing, ukimuona hivi utafikiri sijui kama niseme atakuwa ananikibu nini.
Asante.
Sasa zile unajua watu wakubwa.
Hao ni kina Ruby hao.
Mishe vipi?
Ah, fresh sana.
Kwa majina pale.
Naitwa Rodga.
Rodiga.
Okay.
Mchezaji wa Ulaya.
Okay.
Na wanacheza mpira huko.
Yes.
Namba ngapi?
Namba 9, winga zote mbili natembea.
Tunaona uko kwenye msafara.
Yes.
Naona ondoka.
Hapana.
Hujaondoka.
Sijaondoka mimi bado na Scott tu afu hizi tu na mimi nitaondoka.
Tarajie nini baada ya wenyewe kuondoka?
Tutarajia mambo makubwa kabisa, maana wenyewe kuondoka kwao safari moja kuanzisha nyingine. Kuondoka kwao tutarajia makubwa sana, maana na sisi wana tupo. Kwa hiyo tutazidi kupambana kwa ajili yao na wenyewe pia waende wapambane kwa ajili yetu.
Bado unajua wewe ni mchezaji na huyu hapa alikuwa mchezaji, lakini wewe tu ndio umeonekana mchezaji ambaye umekuja mskoti mwenzio, lakini wengine wote hawajafika. Unaweza kuambia nini?
Okay, yani hata katika maisha unajua mnaweza mkaishi katika familia moja kwa kipindi kirefu, lakini kuna wale wana katika familia yani. Kwa hiyo mimi ni yake yani hata asingeniambia mimi ningekuja. Mimi mwana yani. Mwana sana, mwana sana.
Watu wengi wanakuwa wakiondoka Mamtoni wakatusahau kwa Afrika. Wewe unaweza kuwaagiza nini au kuwaambia nini machalia ambao wanaondoka?
Lazima aende akawakumbusha hata wengine pia. Walisema alikoenda sio mbinguni pia ni duniani. Hata huku pia ni duniani. Kwa hiyo ni swala la kukumbuka, ukisahau ndugu na jamaa, jua hata kesho ipo.
Sio kwamba ukienda umemaliza mwendo. Unajua mchezaji unaweza ukatoka timu moja kwa mia timu kubwa, usisahau ulikotoka. Ulikotoka ni ulikotoka tu, nyumbani ni nyumbani, hata pawe pa aina gani. Ila mimi namwombea baza zangu hapa. Najua tumetoka mbali. Hawezi akasahau.
Haya bana. Bwana, usia anakuambia unapokwenda usisahau nyumbani, hata kama unasajiliwa Real Madrid, Barcelona, kumbuka timu yako academy nyumbani imetokea wapi. Kwa hiyo rudi nyumbani bana, Afrika ni nyumbani, usisahau mila yako na desturi. Mwafrika ni Mwafrika tu, hata ukae miaka 10 hata ukiwa mzungu utakuwa tu Mwafrika, black nigga. Wewe tuambie, naona leo wewe hujashine, hujawaka, unatoka zako very na jezi yako ya Azam. Wewe shabiki wa Azam vipi?
Ya, mimi shabiki wa Azam.
Azam.
Sema tumevaa tu ila sio shabiki. Ni nguo tu kama nguo nyingine.
Bali lakini tunaona leo haujawakia, tunazoea watu wakitaka kwenda mamtoni wanakuwa wanajitupia ile mbaya sana, lakini wewe uko easy tu.
Nimeamua tu kwenda hivi, sio mpaka nitupie nini ya iko hivyo.
Neno moja basi kwa watu ambao uliwaacha Afrika.
Neno moja kwa watu wa Afrika, wazidi kuniombea Mungu tu, tutazidi. Ila tutakuwa pamoja sana. Wazidi kutuombea Mungu, ya iko hivyo.
Haya bana. Tarajia nini zaidi ukifika?
Matarajio ndio maana nasema tuombeane kwanza Mungu. Siwezi nikatarajia kitu fulani na hichi na hichi kwenda huko kawa ni changamoto, ila iko hivyo.
Haya bana, asante. Mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, niite J4G, ulikuwa nami mchaka mchaka mtaani, nilikuwa naongea na mchezaji ambaye kwa sajiliwa kwenye timu ya Club United, lakini hajamaliza hata mwezi mmoja, hajachezea hata mechi moja na kutoka na kwenda zake Mamtoni. Klabu wana lipi la kusema? Tegemezi imeondoka, watapata mwingine wapi? Pia alikuwa ni kocha wa timu ya daraja la 4 Academy na ameacha timu yake. Ni siku ya pili kama sijakosea hivi wana mechi, itakuwaje? Tusubirie tujue mengi zaidi bwana. Lakini usia mkubwa alikwambia kuwa unapokwenda huko huko sio nyumbani, nyumbani ni Afrika. Ukifika kumbuka Afrika, hata wengine wakumbushe, wanakuambia fanyeje?
Wakumbushe Afrika.
Warudi wapi? Ndio nyumbani bana.
Ya.
Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.